Mr. Speaker, kitu ya kwanza, there are 100 cows ama there are 100 heads. Mr. Speaker, kuna ndugu zangu Wakamba hapa, simkwenda kulipa mahari, kuna kwanga na hii mchango ya chadhe. Ukienda kupeana hiyo pesa, ni wewe umepeana ama ni wewe jina yako ama ni jina wenye kupea ndio inapeana huko? Si ni jina yako? So hata kama Gachagua alihusika na Kalonzo kwenda Bondo, well and good, si ni rafiki yake? Sio ni hapo shida. Kitu ya pili, Mr. Speaker, sir, ndugu zangu wa Kisii, I'm sorry, lakini sikizeni vizuri. Kama Matiang'i ataenda kwa negotiation table na kura ya Mkisii peke yake bila backup ya the main five ama the main three, tafadhali let Matiang'i aridhike na prime minister. That's the truth of Kenya. That's the truth with Kenya. Mr. Speaker, na ni kitu ndugu zangu wa hapa chini waanze kuingiana nayo, because wakati Uhuru aliamka na Matiang'i, Uhuru aliamka na kifua sana, akijua kwamba yeye ako ahead ya Gachagua na anaweza make Mount Kenya irudi chini na imsikize chini ya Matiang'i. Lakini of late amekuja akapata, however much anajaribu kuwaweka pamoja, Gachagua ashamnyakua. Na ndio sababu saizi amenyekea, sasa anaongea mazuri kuhusu Gachagua na kuunite Wakikuyu wote chini ya Gachagua. And Mr. Speaker, with my fellow lawyers wachache hapa, kwanza kabla nifika hapo Mr. Speaker, two term ni limit, ni limit, si lazima vile Kalora alikuwa kuambia. Tukiingia kwa hiyo mambo ya election, Mr. Speaker, mimi sitaki kwenda na hii upuzi. Hizi vitu Mr. Speaker, Junior alikuwa anachora hizi vitu hapa mpaka huko Mr. Speaker, na tukatoka bure. So hii sasa hii hata kurudia sasa hii Mr. Speaker, I don't know. But mimi najaribu kuambia hivi Mr. Speaker, with the lawyers, I was on a point of lawyers.
Bunge.
Mheshimiwa hapa
Bunge. Wewe umeharakisha hii kitu. Unasema huyu Junior alichora hapa chini mpaka huko alafu
tukaenda zero.
zero aje na walishinda. Jali
Junior was for Raila bwana.
bana.
He was for Raila.
Okay. Niko sawa, endelea.
Mr. Speaker, memory yangu bado iko fresh. Iko fresh sana. Ndugu zangu Waluhya, mkisapotiwa na mwenzangu hapa. Wakati Natembeya alianza matembezi yake, mlisema matembezi is going nowhere na hakuna kitu anaweza fanya, hakuna vile ataacha sijui Trans Nzoia afanye nini. It is now real that Natembeya anaenda kudeputize Kalonzo. Just simple and clear. Sasa wale Waluhya mnangoja Mudavadi, sasa acheni kupigia Natembeya kura, ngojeni Mudavadi 2032, mwenye hamjui kama atapewa ama atakuaje, mpe. At the end of the day, Waluhya wote wako nyuma ya Natembeya. Sio lingine bali kuambia Kenya kwamba this time round Mluhya anaweza ongea na sauti moja. And Natembeya anaenda kudeputize nani? Wabunge. Natembeya anaenda kudeputize nani? Stephen Kalonzo Musyoka.
Kubali tu nikuulize. Unajua Mount Kenya ndio iko na kura mingi kwa hiyo game yote? Sema ndio hapana.
Sasa tulia, ni ukweli.
Ni ukweli.
Yes.
Sasa kama itaenda, wewe umekanya, mnakanyaga hii mbunge sana. Mnasema ati hawaridhike na prime minister maana hawana kitu, si namna hiyo?
Yes.
Sasa huko Mount Kenya mimi Gachagua niko na 6 million.
Yes.
Alafu sina hata namba 2 hapo. Nataka kunipea Matiang'i.
Gachagua having 6 million amepromosiwa 50% ya serikali. Sasa hii 50%, Mr. Speaker, ni siasa. 50% tutapanga tukishamaliza kura. Nani akiwa president? Stephen Kalonzo Musyoka being deputized by Natembeya. As simple as that.
Nani Kingpin, niko na swali. Unaambia for example, saa hii unaweza enda kwa nyumba yenye tayari wameshaweka chakula kwa meza, ama unaweza enda kwa nyumba yenye bado hawajapata chakula.
Mr. Speaker, ukienda kwa nyumba ijapata chakula na utafute hiyo chakula, utakula na courage yote kuliko ile Mr. Speaker umepata imewekwa kwa meza.
Sasa unaambia Waluhya wafuate Natembeya, na Natembeya bado wako msitu na Mudavadi tayari ako pale kwa meza. So wangaambia Waluhya mtu mwenye ako kwa chakula tayari.
Unajua Mr. Speaker, sometimes sijui niweke aje, lakini wewe ni mkubwa uko kwa kiti, siwezi ongea mbaya. Lakini tunaongea hivi, Mudavadi anangoja 2032. Sio deputy president saa hii, hana chama saa hii, ako pale kama katuni ya prime minister yenye haiko kwa katiba, lakini anangojewa kupewa kiti 2032. Natembeya is going for deputy 2027. Sasa ni Mluhya gani huyu atasimama kufikiria angoje 2032 asijue Mudavadi atakuwa wapi, aache Natembeya for 2027? It's a common sense thing, Mr. Speaker, sir. Mr. Speaker, kura ya 2027 sio hivi. Kura ya 2027 iko namna hii. Mkikuyu anaenda kupiga kura sio lingine bali ahakikishe Ruto ametoka kwa kiti. Hiyo ni intention ya Mkikuyu. Mluhya anaenda kupiga kura sio anataka kuwa president kuonyesha Kenya kwamba Mluhya hata yeye anaweza ongea na sauti moja. That is 2027. Mkamba anaenda kupiga kura because Kalonzo wao ako mbele. And Mr. Speaker, ukiangalia Wajaluo vizuri, ukiangalia zile speech zilikuwa wakati wa Kalonzo amewatembelea, Mr. Speaker, I'm promising you, kuna wale Wajaluo wanaenda kusoma na Kalonzo. Whether take it or take it, kuna wale Wajaluo wanaenda kusoma na Kalonzo. Ukiangalia body language na matamshi ya Orengo, Mr. Speaker, na wengine wengi, na kuhakikishia kwamba kuna wengine hata usikose kupata Mama Ida akipea Kalonzo kura. Yes, it will happen. Na bila shaka kama Mluhya, Mkikuyu, Mkamba watashikana pamoja na hawa, hii tone moja, hii ni tone, ni tone. Ni tone, Mr. Speaker. Na hii tone moja pia iongeze ndani. Mr. Speaker, I believe Ruto has no ground hata tu ya kuiba kura. Thank you very much, Mr. Speaker, sir.